Haswa TV tumefika Kua na hapa tupo katika jengo la Malkia Anjuan. Unajua tena weekend vibe, tumeanza kituo hiki na wenzetu mbalimbali watalii wa kisiwa cha Mafia. Hatuna mbambamba, sio lazima uwe na ngozi nyeupe sijui nini, unajua. Sisi tumekuja kisiwani Juani, tumeanza hapa katika gofu, tuna safari ndefu, kwa hiyo tembelea Haswa TV. Ni kila weekend tunakuwa lazima tuwe na mahala tunapoenda kumalizia wiki ama kuanza wiki nyingine. Mazingira ni mazuri, wapo meneja wa safari amependeza, hata view nyuma unaona bahari, yaani ni zaidi ya raha. Wenye kupiga picha, kuweka kumbukumbu. Haswa TV tunaweka kumbukumbu namna hii. Kwa hiyo endelea kuangalia na vituo vingine tutaenda, utajionea mambo mbalimbali ya hapa kisiwani Kua. Historia nyingi nyingi hapa ni magofu ya Waarabu ambayo wameacha na sisi leo tumekuja kuyatembelea.
My name is Chinga Boy. So ni private guide. So nakaribisha wageni wa ndani, wageni wa nje, kwa mtu yoyote, kwa kitu chochote unahitaji kufahamu ndani ya hii. Hii ni Juani, Juani Island ni kisiwa, kisiwa cha Juani. Kwa hiyo kuna historia tofauti tofauti. Mwarabu kutoka Oman Saidi Saidi kashai kufika hapa, princess wake na maswahaba wake washai kuishi hapa. Kwa hiyo kuna historia tofauti tofauti. Kwa mtu yoyote nakaribisha maswali na swali. Kwa mtu yoyote anahitaji swali au kuuliza swali au kuhitaji kujibiwa swali, nakaribisha.
Hapa tupo wapi? Hapa tupo wapi?
Tupo Juani Island.
Hapa tulipo sasa hivi.
Hii ni Juani, ni Kua Ruins. Ni Kua. Kua Ruins ni magofu. Tunaongea neno la Kiingereza ni Kua Ruins. Kua Ruins ni magofu walioacha watu wa zamani. Kwa hiyo tunatumia kama ni ruins.
Sasa hizi nyumba za hawa wenzetu waliotangulia hazina majina, kwa hiyo kuna kumbukumbu ya kuweza kujua nyumba hii ni ya marehemu fulani au sio rahisi.
Ya, mimi nahitaji kitu kimoja, samahani. Wewe niambie bwana, kaburi hili.
Hapa nilipokaa mimi
Hii ni kaburi la swahaba aliogombania ni Uislamu. Karne ya 500 kabla
Walikuwa wanaishi tu au manabii au walikuwa ni wanabii wa Kiislamu au kwa walikuja na wananilio wengine tofauti tofauti na madhehebu mengine tofauti tofauti, kuacha na Waarabu au makaburu wengine.
hii sehemu aliyokuwa na hii hapa alifika kwanza Mwarabu.
Ndio mtu wa kwanza kutawala hapa.
Ni mtu wa kwanza. Aze.
Alitawala yeye pamoja na watumwa wake.
Yaani kimsingi huu mji ni mji wa Mwarabu wa Shirazi.
Ehe.
Washirazi.
Yes. Kwa hiyo walipokuja karne ya 11 wakatengeneza hii kuwa ndo kama serikali, mji mkuu wa kiutawala. Of course watu unajua walikuwa wanafanya biashara, walikuja kwa ajili ya biashara, kutafuta tunaita rasilimali mbalimbali.
Sahihi.
Kwa hiyo kwa maana ya Mafia wakajenga hapa kuwa sehemu yao ya kama base sasa wakajenga hapa. Kama tulipoanzia kwenye ile jengo, maana yake ndio ilikuwa ikulu ya utawala ule. Na mtawala hapa alikuwa ni Malkia, alikuwa anamuita Nzuani. Na ndio maana jina la Juani pia lilianzia hapo kutoka kwenye jina la Malkia Nzuani. Kutoka katika matamshi ikatamkika sasa Juani, ndio imekuwa mpaka leo. Kwa hiyo walikuwa hapa, lakini pia walikuwa pia Ras Kisimani. Na baada ya hapa wakasogea sasa wakaenda Chole. Tunafahamu pia Chole kuna magofu yako pale.
Sio
Na serikali ya miaka hiyo pia ilijenga makao makuu Chole baada ya kutoka hapa.
Hapa Juani ikaelekea Chole.
Ikaelekea Chole ndo akajenga, na mpaka Mjerumani alipokuja akamkuta Mwarabu yuko pale. Na ukienda Chole sasa unakuta kuna soko la watumwa.
Kabla hatujaenda Chole. Kwa hiyo hapa palitawaliwa na Waarabu, afu kaja kutawaliwa na Wajerumani.
Hapa ni mji wa Mwarabu tu.
Tu.
Yaani vitu vyote tunavyoviona hapa ni Mwarabu.
Wajerumani walikuwa
ni Mwarabu.
Wajerumani
Wajerumani walikuja baadaye wakati watu serikali shama hapa imehamia
Chole.
na wenyewe kando wakatengeneza na wenyewe makao yao, au walikuwa wanapita tu Wajerumani?
Chole. Wajerumani. Wajerumani walikaa pale, walikuja kuzungumza na Mwarabu.
Hao ni wafanya biashara.
Ukienda Chole unakuta kuna jengo la ghorofa. Chini alikuwepo Mwarabu ndo alianza, Mjerumani akaomba wakakubaliana akajenga juu. Kwa hiyo Mwarabu anaendelea biashara zake za mambo yake na Mjerumani naye akaendelea na mambo yake.
Mnayo kumbukumbu palianzi Waarabu walikuja mwaka gani?
Karne ya 11. Miji yote tunayoiona hii ni kuanzia karne ya 11.
Karne ya 11.
Sasa kwa karne ya 11 leo ni karne ya
Leo ni karne ya 21.
21.
Kwa hiyo karibu kuna miaka Yes.
Karibu miaka 1000 iliyopita.
Kwa hapa tulipokaa watu walikaa miaka 1000 iliyopita.
Swali kaka.
Na kuna swali?
Hii sehemu ni sehemu ya kipato kwa serikali.
Yeah.
Kimsingi kwa sasa hivi inasimamiwa na kijiji cha Juani. Wametengeneza CBO, ile CBO ndio inayosimamia hapa. Kwa hiyo hata hivi tulivyokuja, maana yake wageni wanapokuja wanatakiwa walipe kupitia ile CBO.
Sana sana alivyosema kaka pale, wanakuja watu wa watalii. Watalii hususa wakija wanatakiwa watupe pato kubwa.
Ndio.
Foreigners.
Yes. Hata sisi pia tunataka tulipe.
Hadi wewe unahitaji kulipa.
Ila sisi na wao sio sawa.
Na kimsingi kiwango kiko tofauti. Kiwango kiko tofauti.
Wewe unalipa 2000, wao wanalipa $4.
Kwa hiyo mapato yapo, na kama tulivyoona kuna ukarabati umefanyika, maana palikuwa na mradi ambao ulifadhili pale kutoka Marekani, wakafanya ukarabati ambao tunauona. Otherwise palikuwa pameshaharibika sana, na tunatarajia wanaweza wakaja tena kwa ajili ya awamu ya pili ya ule mradi ili waweze kumalizia yale maeneo ambayo hawakuyamaliza. Kwa hiyo ni kamji kakubwa, ni eneo dogo lakini ni mji mkubwa, kwa maana kwamba kulikuwa kuna misikiti, nadhani kuna misikiti 7 iko tofauti tofauti, sehemu tofauti tofauti. Kuna jengo la utawala kama tulivyoona ndio lile pale. Hapa palikuwa na ukumbi kama tunaona ule pale ulikuwa ni ukumbi, community center na vitu kama hivyo. Huku pia mji unaendelea. Huu hapo ni msikiti huo.
Huo ni msikiti.
Kati ya misikiti 7 ambayo iko hapa, eneo dogo kuna misikiti zaidi ya 7. Mmoja wapo ni ule pale.
Habari wapenzi watazamaji wa YouTube channel yetu ya Haswa TV Weekend Vibe, kama kawaida tunakuwa tunaenda katika visiwa mbalimbali kwa ajili tu ya kuburudika, kupunguza yale mawazo, hususan hii ni Disemba, unaambiwa December to remember. Niko na swahiba wangu hapa, tuko katika fungu la Marimbani, atazungumza anajisikiaje kwa weekend ya leo. Kwanza atajitambulisha. Habari yako?
Kwa majina anaitwa Beti Msimbe, mkazi wa Kibaha. Niko Mafia na niko katika vibe la weekend hapa wanaita Marimbani, kisiwa kimoja kizuri ambacho katikati ya maji kuna mchanga, unakaa unaangalia visiwa kama vinne vimekuzunguka, yani mambo ni moto, tunakula bata. This is Mafia bwana.
Unajisikiaje? Umeona utofauti gani wa ulikotoka na hapa Mafia?
Nilikotoka hakuna bahari, nilikotoka hakuna visiwa, lakini huku kuna visiwa ndani ya kisiwa. Yani nimeenjoy kwa ujumla, yani nimeenjoy sana sana sana. Nimeenda Bwejuu, nimeenda Jua Kali, Utende na kama hapa Marimbani, na bado vibe linaendelea mpaka saa 2 usiku. Yani kwa kweli weekend yangu naiona ni bomba bomba bomba, yani mambo murwa.
Unawaambia nini na wengine?
Nawaambia waje Mafia, utalii wa ndani ni muhimu, afu bata kama zote.
Asante sana, shukran. Asante. Amezungumza na mwingine aje tuzungumze. Uje uzungumze kidogo, tuambie swahiba kipenzi kama kawaida. Hapa ni Marimbani, Marimpaki ndio waliotuongoza kufika hapa tulipo, na swahiba wangu mwingine na yeye atajitambulisha azungumze kidogo. Mambo?
Poa.
Tuambie leo unajisikiaje? Tumepita visiwa vingi vingi kwa ajili tu ya weekend vibe.
Kwa majina naitwa Mariam Simbe. Jamani, tuko hapa kumwagilia moyo, tunasema life is too short, enjoy. Kwa hiyo tupo hapa Mafia, tumetoka Kibaha kwa ajili ya kumwagilia moyo tu na si vinginevyo.
Unajua Mafia wengi wao wakazi wa Mafia hawana vibe kama hizi. Wewe umetoka Kibaha, umekuja hapa, unawaambia neno gani?
Jamani, maisha ni mafupi, December to remember, to save hela mwisho wa mwaka kama hivi Disemba, tuvunje vibubu, tukamwagilie moyo.
Asante sana, shukran. Karibu na mwingine aje tuzungumze kuhusiana na weekend vibe, maneno mawili, weka maneno kuhusu weekend ya leo. Mambo?
Poa. Kwa majina naitwa Sabrina, kipenda niite Sabra. Siku ya leo nimeenjoy sana. Yani nimeenjoy mara mbili au mara tatu au mara saba yake, kwa sababu ni siku pendwa kwangu, ni siku ambayo mamangu alitoa machozi ya furaha kunileta duniani.
Wow.
Nimeenjoy kwenye nilipotoka mimi hakuna bahari, hakuna kisiwa, nimetokea huko Kibaha pwani huko. Lakini nimekuja huku nimeona kisiwa ndani ya kisiwa, kwa hiyo I'm so happy happy.
Wow, leo ni birthday gero yako, birthday kama yote.
Yes.
Tuna kuishi tuseme kwa kweli, yani kwanza umefurahi, tumekuishi na mambo mengi mengi.
Ndiyo.
Neno moja kwa ambao wanatamani kufika Mafia tu kwa ajili na wao kuja kuenjoy.
Karibuni sana Mafia. Kwanza ni sehemu ya starehe, kama una vichenchi chenchi unakuja kutumia, kwa sababu utakutana na vitu vingi sana ambavyo tangu uzaliwe hujawahi kuviona. Karibu, utakutana na samaki mkubwa kama mimi hapa. Karibuni.
Asante.
Kinikuta.
Karibu uje uweke maneno mawili jamani, weekend ya leo njoo na wewe uweke maneno yako. Hautaki? Bila kusahau jamani, Weekend Vibe hii imedhaminiwa na Marine Park wa Mafia. Marine Park Mafia wanatusababishia mambo mengi ikiwemo na hii kuhakikisha kila weekend wana Mafia, hata wale walio nje ya Mafia kama umeona ambao waliotoka wametoka Kibaha, ni kuhakikisha tu weekend vibe zetu zinakuwa za ukweli na za uhakika. Tunafanya vitu kwa kuhakikisha Jumatatu tunaiendea vizuri. Karibu shoga yangu, na wewe uje uzungumze. Mi bila wewe nakuwa sijisikii vizuri. Uje uweke maneno, weka maneno ya weekend vibe lako.
Jamani, jamani, eti shoga yangu. Kwanza mimi nafurahi. Nafurahi nimeona wageni. Yaani ile hamasa tuliifanya weekend iliyopita imewahamasisha mpaka watu wa nje ya Mafia wamekuja. Nimeona wageni, nimemwona Joyce, nimemwona Joyce yuko na familia yake, amekuja Mafia kutembea. Amesema pa December to remember, vunja kibubu, njoo furahia mwisho wa mwaka kama hivi. Amekuja kisiwani Mafia, amekuja kuenjoy, ameona kule kwenye nini, tumeenda wapi kule kwenye makale ya mabaki, sijui makale ya zamani kule Magofuni kule tumeona kule, tumejuani, tumekuja huko Kunguni kama hivi, tunachoma samaki, wenzetu wale pale wanaandaa samaki, wenzetu wale pale wanaandaa samaki, wengine wana swimming kule, wengine wako kule kwa ajili ya kupiga picha.
Magofu juani.
Weekend inakuwa nzuri, tunamaliza weekend kama hivi. Kwa hiyo niwakaribisha na wageni wengine zaidi na zaidi waje watembelee Mafia, wa enjoy. Maisha ni mazuri sana Mafia, unakula upepo wa bahari kama hivi, tunatembelea makale ya zamani, magofu yale ya zamani, tunaona vitu vingi, tunaona samaki ambao hatujawahi kuwaona. Kama leo tumeona samaki wale tunaita zebra samaki, ni zebra fish, ni samaki wazuri kwa kweli. Ukiwaangalia hata kwenye glass bottle pale wanavutia. Ukiangalia hata kwa kukiingia ku swimming kule, ukiangalia pia kwa glasi zile za nanilio pia unaona vizuri wanavutia. Kwa hiyo vivutio ni vingi, bado tunaendelea kuenjoy, tunasubiria samaki pale tuchome samaki, tunasubiria pia kupiga picha kwa pamoja. Leo tuna birthday girl kama hivi tumemuona anafurahia siku ya kuzaliwa kwenye boti kule, tumemwagia maji. Yaani mambo ni mengi, ni mazuri. Kwa hiyo tunawakaribisha wageni wengine waje wafurahie weekend vibe za ufuko za pembezoni wa bahari za Mafia. Jamani, tunawakaribisha sana, karibuni na wengine. So afu hii issue sio ya wageni tu, hata sisi wenyeji wa Mafia tunapaswa tutembelee yani utalii wetu wa ndani wenyewe. Vitu ni vizuri, kwa nini mpaka tusubiri wageni watoke huko nje waje watupiku jamani kwa kutembelea vitu vyetu sisi wenyewe? Tu kwa nini tusianze na sisi? Ndio maana sisi tunakuja sisi kama sisi tunaanza kuwavutia. Kama leo wale wametoka Kibaha, kesho kutwa utasikia wengine wametoka Dodoma, kesho kutwa wengine wametoka Mbeya, Moshi, Arusha. Wote watakuja kutembelea kwa kupitia sisi wenyewe, kwa kuwa inspire sisi wenyewe. Sijui unanielewa. Kitu kingine, tulinde hifadhi zetu wenyewe, tuzipende hifadhi zetu, tulinde hifadhi zetu. Hivyo. Asante.
Asante sana, tulinde na tutunze bahari yetu kwa sababu ndio inayotufanya leo tuwe hapo. Weekend vibe ya leo kupitia Haswa TV, hatuna la ziada, tukutane katika weekend vibe zingine. Na sasa hivi utaangalia watu mbalimbali ambao wanaogelea na kufanya mambo mbalimbali. Kwa hiyo karibu kwa weekend nyingine. Kila weekend tunakuwa Marine Park wanahakikisha tunafika mahala ambapo panastahiki. Tunawapenda wote.